Sifa moja ya Naseeb Abdul Diamond Platnumz ni kuwa na wanawake warembo. Mara nyingi sana tumemwona Diamond Platnumz akiwa na wanawake warembo, na of course kuna vigezo ambavyo Diamond Platnumz tunahisi huwa anaviangalia ili aweze kutoka na huyu mwanamke. Kwanza kabisa, kigezo cha kwanza ambacho zamani Diamond Platnumz alikuwa nacho, mwanamke lazima aweze kuwa mrefu, lakini pia lazima awe na rangi nyeupe. Hivyo ndivyo vitu ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anaviangalia sana mwanzoni, lakini sasa hivi huenda Diamond Platnumz amebadilisha maamuzi, amebadilisha vigezo na bado anazidi kutushangaza kwa hili jambo ambalo amelifanya sasa hivi. Of course, kama nakumbuka vizuri, list ya Diamond Platnumz wapenzi wake wote mwanzoni walikuwa ni weupe. Alianza Hamisa Mobetto mweupe, Zari the Boss Lady mweupe, lakini pia Wema Sepetu mweupe na wengine wengi ambao Diamond Platnumz amedeti nao rangi zao ni rangi nyeupe. Hivyo sasa hivi inasemekana kwamba Diamond Platnumz yuko mbioni kabisa kuoa, na huyu mwanamke ambaye inasemekana kwamba anaenda kuolewa na Diamond Platnumz anaenda kuwa Zuchu, na Zuchu tunamjua vizuri kwamba rangi yake ni nyeupe, sio mrefu wa kutisha, ni mtu wa kawaida, na watu wengi wanasema kwamba Zuchu ni mtu wa kawaida, ni mrembo lakini si mrembo kama wanawake wengine ambao Diamond Platnumz ametoka nao. Sasa hivi tunaona familia nzima ya Diamond Platnumz inamsifia sana huyo mke mtarajiwa, na sifa kubwa kabisa ni tabia ambayo alikuwa nayo. Sasa huenda Zuchu amependwa na tabia, tabia ndio imepelekea Zuchu aweze kupendwa na Diamond Platnumz. Sasa leo hii kuna onyo ambalo Zuchu amepewa na watu mbalimbali kutoka Instagram na nini. Watu wanasema kama Diamond Platnumz aliweza kuachana na Tanasha Donna, jinsi ambavyo alikuwa mzuri na jinsi ambavyo alimzalia copyright kabisa ambayo ni Naseeb Junior na vitu kama hivyo, itakuwaje kwa Zuchu? Yaani kama Diamond Platnumz alikuwa serious kabisa na Tanasha Donna akamzalisha na nini, lakini baadaye pamoja na uzuri wa Tanasha Donna, Tanasha alikuja kuachwa vibaya sana. Lakini pia Zari pia alikuja kuachwa vibaya sana na msanii Diamond Platnumz. Sasa leo hii watu wanasema sembuse Zuchu, utakuwa na nini hasa ambacho kipelekee Diamond Platnumz asikuache na asikusahau kabisa? Hilo ndio swali ambalo watu wengi wanajiuliza siku ya leo. Hivyo watu wamempa onyo Zuchu kwamba hata kama sasa hivi msanii Diamond Platnumz pamoja na familia yake wanaonesha wako serious kabisa na wewe, usidanganyike, kwa sababu ipo siku tu utakuja kuachika, na mbaya zaidi ni pale ambapo utamzalia Diamond Platnumz mtoto. Watu wengi wanasema na watu wengi wanahisi kwamba upendo wa msanii Diamond Platnumz utaisha kwa Zuchu pale tu ambapo Zuchu atazaa mtoto na Diamond Platnumz. Hivyo akitaka kudumu sana na msanii Diamond Platnumz itabidi akae muda mrefu sana bila kumzalia, akae hata miaka 5, miaka 4 bila kumzalia. Baadaye upendo ukishakuwa mkubwa, sasa hapo ndipo Zuchu anaruhusiwa kuzaa na Diamond Platnumz. Lakini wanasema akizaa mapema tu na Diamond Platnumz basi atajaribia na itakuwa kama wanawake wengine ilivyokuwa kwa Tanasha alipozaa tu na msanii Diamond Platnumz wakaachana, kwa Zari hivyo hivyo, kwa Hamisa hivyo hivyo, na kwa wanawake wengi itakuwa hivyo hivyo. Hivyo watu wanamshauri Zuchu aweze kukaa muda mrefu sana bila kumzalia Diamond Platnumz hadi mwishoni ndipo aweze kumzalia. Hapo labda kidogo upendo unaweza kujengeka na Diamond Platnumz anaweza simuache Zuchu. Ni maoni mbalimbali kutoka Instagram, lakini pia watu wanatoa kama onyo na angalizo kwa Zuchu kwa sababu Diamond Platnumz anajulikana vizuri, tabia yake ipo hivi na hivi, na ndio maana watu wameona siwe kesi leo hii waweze kumshauri Zuchu mambo kama hayo. Asante sana, naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Cha muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Asante, nikutakie siku njema.